Ndugu wapenzi sana, wanachama wakereketwa na makada wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Pemba oye! Kumekucha, kweli si kweli? Hatumwi mtoto, kweli si kweli? Hizi ni RashaRasha tu, salamu atazipata chuma cha pua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Piga kelele za hongera kwa Dr. Mwinyi. Piga kelele tena za hongera kwa Dr. Mwinyi. Ndugu makamu wa mwenyekiti, nilisema Unguja na ninarejea tena leo hapa Pemba. Huu ni mwendelezo wa historia ndani ya chama chetu. Umekuwa makamu wa mwenyekiti baada ya kura nyingi na za kishindo ulizozipata pale Dodoma wiki moja na nusu iliyopita, na leo waungwana wenzio wana wa Zanzibari wako hapa kwa ajili ya kukupongeza, lakini kwa ajili ya kukuonyesha mapenzi yao na kuonyesha utayari wao kwamba wako tayari kwenda na wewe bega kwa bega katika kulivusha na kulisukuma mbele gurudumu hili la maendeleo ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Sasa nikiwa hapa Pemba leo, nina jambo moja la muhimu sana nataka kulizungumza kwa wanachama, kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. 80% ndugu makamu wa mwenyekiti, ya walioko hapa ama mpaka 90 wamezaliwa miaka 58 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wengi walioko hapa wamejifunza historia ya Zanzibar ama kwa kuisoma kwenye vitabu vya historia mashuleni ama kuhadithiwa na kupitishwa na wazee wetu, wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunapokwenda. Ndugu zangu, hususan vijana wenzangu, historia ya nchi yetu inatuambia kwamba nchi hii nyenzo kubwa na nyenzo muhimu ambayo imefanikiwa hadi kufikia leo ni amani, umoja na mshikamano ukitawaliwa na maridhiano na mapatano ya kisiasa. Baada ya uchaguzi wa kwanza Zanzibar mwaka 1957, chuki na hasama za kisiasa zilitaradadi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa busara na hekima ya viongozi wetu, mapatanisho na maridhiano ya kwanza yalifanyika nchini Ghana mwaka 1958 chini ya rais wa wakati huo Kwame Nkrumah. Mzee Karume aliongoza jopo la viongozi wa ASP kwenda kutafuta maridhiano na mapatano ya kisiasa Zanzibar. Wakati huo vuguvugu kubwa la chuki na uhasama lilikuwa ni kati ya ASP na ZNP. Baada ya hapo mwaka 1961 serikali shirikishi ilipatikana katika visiwa vya Zanzibar, na Mzee Karume akawa waziri wa afya, Ali Sultan akawa waziri wa elimu, hatimaye wakina Abdurrahman Babu na wengine wengine wakapata nafasi za uongozi katika serikali shirikishi. Mwendelezo wa historia hiyo imeendelezwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa vyama vingi vya kisiasa 1992 tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. 1995 tukaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa kisiasa. Hali haikuwa nzuri kwa upande wa Zanzibar. Mwaka 1999 Tukaingia kwenye mwafaka wa kisiasa. Wakati ule CUF ambayo nusu ya viongozi ndio viongozi wa ACT leo hii, wakati mazungumzo yakiendelea, walitia mpira kwa pani, wakakaa pembeni. Lakini kwa jitihada za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, muafaka ule ulifanikiwa vizuri sana. Trendi ama mnyumbuliko wa miafaka iliendelea mwaka 2010, mwaka 2001, huko kote kukawa na miafaka ya kisiasa. Ndugu zangu, leo hii tuna serikali ya umoja wa kitaifa hapa Zanzibar, serikali ambayo imepita nyayo, imekanyaga kwa vitendo, sio kwa kuhadithiwa kwenye historia, kwa vitendo. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, bila ya kutanguliza ubinafsi na umimi, tuliamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ambayo leo Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiyo anaongoza serikali hiyo, akitanguliwa na uvumilivu wa hali ya juu. Dr. Mwinyi, tunakupongeza sana kwa namna ambavyo umekuwa mvumilivu katika kuendeleza historia ya waliokutangulia. Hongera sana ndugu makamu wa mwenyekiti.